Ni Ijumaa ya tarehe 21 mwezi wa tatu mwaka 2025 na ni matumaini yangu kwamba mchana wako na kupeleka vyema. Karibu kwa mionzi ya Coco FM awamu ya saa 7. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba afisa wa shirika la Hijab Mentorship Program kaunti ya Kwale Lina Mlongo ametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kutekeleza sheria jinsia ambayo ilipitishwa na bunge la kaunti ili kudhibiti visa vya dhuluma za kijinsia ambavyo vimeongezeka kwenye maeneo bunge ya Kinango na Lungalunga. Mlongo amesema hatua ya serikali ya kaunti ya Kwale kupuuza sheria hiyo imechangia kwa wahanga wa dhuluma za kijinsia kukosa huduma muhimu. Vilevile Mlongo ametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kwale kuwekeza zaidi katika maabara ya kushughulikia wahanga wa dhuluma hizo, kwani kwa sasa wanakabiliwa na changamoto ya kusafiri hadi mjini Mombasa kupata huduma hiyo.
Ingekuwa vyema sana kama ile laboratory ingekuwa hapa Msambweni Hospital, at least ikuwe effective kwa wananchi wote ama survivors wa GBV. Rescue centers, safe houses upande wa Lungalunga, Kinango, huko ndio cases nyingi zinatokea. Serikali ya kaunti ningependa wachukue harakati zaidi, waende kule Kinango waweke safe houses, ndiposa ili hizi cases za GBV ziweze kukoma, au ambao wamedhulumika waweze kuwa wako protected.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na Emma Anyango wa shirika la kijamii la Kwale Women Focus Initiative ambaye ametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kwale kutenga bajeti ya kutekeleza sheria hiyo.
Japo sheria ziko lakini hazijaanza kutiliwa mkazo mashinani. Tungependelea sana kusukuma wa County Government of Kwale hii sheria iweze kuangaziwa sana. Tumeendelea kuhamasisha kina mama wetu kwamba wakati kuna hizi public participation waweze kufika kwenye public participation ili waweze kupeana maoni yao kuhusiana na bajeti ya dhuluma za kijinsia, kwa sababu bila wao kufika na kutoa yale matatizo wanayopitia itakuwa ngumu sana kupitishwa katika public participation. Wasiachie wanaume ndio watuzungumzie, sisi tumekuwa empowered tuweze kujisemea na matatizo yetu yasikike.
Kamanda wa polisi kanda ya Pwani Ali Nuno ametoa hakikisho la kuondolewa kwa vizuizi vya maafisa wa polisi kwenye kaunti za Kilifi na Kwale. Hakikisho hilo limetolewa siku chache baada ya shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri kuitaka mamlaka ya IPOA kuchunguza kisa ambapo mwanaume mmoja raia wa Tanzania alipigwa na kujeruhiwa na watu ambao wanadaiwa kuwa maafisa wa polisi katika eneo la Ramisi, kaunti ya Kwale. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari baada ya kuandaa mazungumzo na kamanda huyo wa polisi kanda ya Pwani, mkurugenzi wa shirika hilo la Muhuri Khelef Khalifa amesema kwa muda vizuizi hivyo vya maafisa wa polisi vimetumika kuendeleza ufisadi na kuhangaisha watumizi wa barabara.
Tulikuwa kwa county regional, nikazungumza habari ya hizi roadblocks ambazo ziko permanent, zakaa pale kila siku, na mimi nishapita ile njia mara nyingi, kila nikipita naona wanasimamisha tuktuk, wanasimamisha bodaboda, wanasimamisha matatu na canters, lakini gari za kawaida hawazisimamishi. Baada akasema sijui kuna security, nikamwambia hapa hakuna cha security, hapa ni kudondoa tu. Kwa hivyo leo naambiwa kwamba zishaondoshwa kabisa na zitakuwa terms za usiku peke yake short security, kwa sababu haiko mbali na boda, lakini asubuhi kutakuwa hakuna tena ile kitu.
Wakati huo huo, Khelef Khalifa amewahimiza maafisa wa usalama ambao wanashika doria barabarani kuwajibikia majukumu yao ipasavyo.
Wale wasabaki wako pale, mimi sasa yalinipata mwenyewe, nilikuwa tangu Malindi nikaona pale wakanisimamisha barabarani, na hivi kuna kesi nimeipeleka kotini, na jaji Nairobi alisema polisi ambayo yuko barabarani lazima aweke sura yake open na lazima atie beji ikiwa ana uniform au hana uniform, na hii ni amri ya koti. Kwa hivyo wao walikiuka ile amri ya koti, na madamu wamekiuka amri ya koti, sisi kama shirika tukasema haiwezekani. Kwa hivyo hatuweza kutaka vile wanavyotaka, wanataka my ID sijui watakusearch gari, nikamwambia hamwezi.
Vilevile Khalifa ametoa wito kwa wananchi kuwasilisha kesi mahakamani kila wanapodhulumiwa na maafisa wa polisi ili waweze kukabiliwa kisheria.
Si kwenda kotini kujitetea mimi, mimi ninakwenda kotini kuwapa mfano wengine wafanye kama lile, maanake mimi najua kujitetea mwenyewe, najua kabisa kujitetea, lakini nawapa mfano likitokea jambo kama lile watu wasimame waende kotini. Lakini hapa kuna jambo moja ambalo watu pia wafikiria, maanake kwenda kotini si kitu rahisi, ni kwenda kusumbuliwa kesi za kukaa mwaka mzima. Sasa hilo jambo watu wanaona bora utoe shilingi 500, 1000 ushike njia uende zako kuliko mateso, lakini sisi ni jukumu letu sasa, ndio maana tukasema tutakwenda kotini, ndio tumewapeleka kotini, na ikiwa limetokea jambo kama hili hawana haja kushindana, waje kwetu watuambie kimetokea kadha na tutafuatilia.
Na kwenye kaunti ya Lamu ni kwamba mkurugenzi mkuu wa shirika la kijamii la Faza Youth Action Group kutoka eneo bunge la Lamu Mashariki, kaunti ya Lamu, Jafar Masud amesema kuna haja ya wanawake kwenye maeneo ya mashinani kuwezeshwa kiuchumi. Jafar amesema iwapo hilo litatekelezwa, wanawake hao wataepushwa na dhuluma mbalimbali za kijinsia. Aidha, Jafar amesema kuwezesha wanawake kiuchumi kutawasaidia kujisimamia pamoja na kuepukana na dhuluma za kijinsia.
Kuja kuangalia kama early pregnancies na hizi defilement cases huwa zinasababishwa sana sana na umaskini. Kwa hivyo tukikumbana na umaskini, kama ukiangalia hii project ambayo tuko nayo ya Bluebees ambayo ni ya empowerment ya mwanamke, ni kwamba tunaweza kumlink na access to finance, tunaweza kumlink na market, pia tunaweza kumpea skills za kufanya hizi biashara, pia tunamuongoza kama tunampea kipawa aweze kuzungumza ama ile leadership aweze kujisimamia yeye. Kwa hivyo akiwa anaweza kupata hizo vitu vitatu, basi ataweza kujisimamia, basi hizi dhuluma za kijinsia zitapungua kikamilifu.
Vile vile Jafar amesema shirika hilo la Faza Youth Action Group tayari linashirikisha wanawake wa eneo bunge la Lamu Mashariki katika miradi ya uchumi na kuwapa mafunzo yanayohusu mazingira ili waweze kuchangia katika maendeleo ya jamii.
Kuja kuangalia pia tumeweza kuwahusisha wanawake economically, ambao kuwekea biashara na kuwafunza mambo ya biashara, sana sana hii uchumi wa bahari. Kwa hivyo pia inapunguza ya kwamba ama inaongeza mwanamke aweze kujikimu na kujisimamia, kuweza kusaidia familia yake. Hiyo pia inaweza kuempower mwanamke aweze kujisimamia yeye mwenyewe. Pia tumeweza kumjenga mwanamke katika kuhifadhi mazingira.
Wadau katika sekta ya madini kaunti ya Taita Taveta wakiongozwa na Majala Mlagui wametoa wito kwa serikali kuu kupitia kwa Wizara ya Madini nchini kutoa leseni za uchimbaji wa madini kwa wachimba madini kwenye kaunti hiyo. Wanasema wamekuwa wakihangaika kwani imekuwa vigumu kwao kupata leseni za uchimbaji wa madini. Wadau hao pia wametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kuwawezesha wachimba madini kwa kuwapa vifaa vya kisasa ili kuendeleza uchimbaji huo bila changamoto zozote.
Kuna wale ambao wamekuwa wakifanya applications za mining permit, wameweka GPS coordinate ndani ya cadastre, wamepata consent kama ni ya county ama mwenye shamba, lakini processing ya hizo mining permits hazijafanyika kutoka 2016. We're not processing the permits in the time that is required.
Spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire amepinga suala kuwa wawakilishi wa wadi wasiokuwa na uhusiano mzuri na gavana kaunti ya Kilifi Gideon Maitha Mung'aro wanakosa maendeleo katika wadi zao. Akizungumza na Coco FM kwa njia ya simu, Mwambire amesema kuwa serikali imetenga mgao wa fedha kwa kila wadi na utumizi wa fedha hizo haujalishi iwapo mwakilishi wa wadi ana uhusiano mzuri na gavana au la. Mwambire amesema kuwa fedha hizo hutengwa kwa usawa kwa kila wadi kwenye kaunti ya Kilifi, kwani hakuna upendeleo kwamba wadi ambazo wawakilishi wa wadi wao wana uhusiano mzuri na gavana zipewe hela za ziada.
Sijaona kama hakujafikia kiwango cha kwamba mtu ambaye hashirikiani na gavana atakosa maendeleo, kwa sababu kama ni mgao wa basari kwa mfano, ama tunaita ward scholarship, iko sambamba, uwe kuna mwakilishaji hakuna mwakilishaji, lakini ward katika ndani ya gatuzi ya Kilifi napata milioni zake 10. Kama ni pesa za maendeleo ambao ni Ward Development Fund, uwe mfupi ama mrefu, unalala kule kwa gavana ama mnafanya kukutana njiani ama unasoma kwa gazeti kwamba gavana ni fulani, pesa zile zinapatikana katika hiyo ward. Kwa hivyo hayo mambo kusema kwamba kama huelewani na gavana, nafikiri ni makosa, kwa sababu katika demokrasia huwezi kulazimisha mtu kukubaliana na yale yako unasema, wala katika demokrasia haisemi kwamba kama mtu hakubaliana na yale yako ni usimpatie usaidizi unaohitajika.
Mwambire amesema kuwa wawakilishi wa wadi wanaolalamikia suala la kutokuwa na uhusiano mwema na gavana kaunti ya Kilifi Gideon Maitha Mung'aro linachangia kwa wadi zao kukosa maendeleo ni kasumba ya siasa tu isiyofaa.
Hizo ni tetesi za kizushi. Kuna mambo kama hayo, na iwapo kuna mambo kama hayo, mimi na gavana tuna uwezo wa kukaa na kuona tatizo ni gani, tumuite yule ambaye anahusika na tumwambie pale ambapo anataka kikopo. Lakini kama ni mambo ya kidemokrasia, hatuwezi kulazimisha mtu kwamba lazima aimbe ule wimbo ambao uko pale. Matamshi mengine ni ya kisiasa ama ni ya kutafuta huruma kwa wananchi na kutafuta kura pia, kwa sababu kama ni miradi imelala, ni bunge la county ambao ni MCAs ndio wenye jukumu la kufanya oversight ama kufuatilia, na kama ni mfanyikazi ama ni waziri amelalia kazi ama chief officer, bunge lina uwezo wa kupendekeza kwamba yule ang'atuliwe mamlakani ili gavana atafute mtu mwingine. Hawajawahi kupendekeza, gavana akakataa kumtoa. Sasa watalaumiaji gavana kwamba kuna shida hapa na pale? Kwa hivyo
Kauli ya Teddy Mwambire imejiri kufuatia kesi alizotoa mwakilishi wa wadi ya Ganze Karisa Ngirani kwa tofauti zake na gavana kaunti ya Kilifi Gideon Maitha Mung'aro zinaathiri utoaji huduma Kwa wananchi wa eneo hilo.
Nataka niongee machache kuhusu tetesi ambazo zinaendelea kwamba mimi na mheshimiwa gavana hatuelewani. Nimetafuta hiyo sababu ya kuwa mimi na mheshimiwa gavana hatuelewani, lakini sijaipata. Labda aongee na mdomo wake kwamba mimi na mheshimiwa Kasangirani hatupatani kwa sababu ya hii na hii na hii. Nakala kuna makosa ni nene kukala haha hana makosa. Kwa hivyo kazi ya kwangu mimi ni kumkosoa gavana na timu ya kwako ya mawaziri.
Hii ni Mionzi ya Coco FM, wasomaji wenye tajriba katika tasnia ya habari, wakikuletea taarifa kwa wakati pindi yanapotendeka, tena kwa ufasaha, bila kuficha, bila vizuizi wala kukawia. Hii ni Mionzi ya Coco FM.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump ametia saini agizo kuu la kuvunja idara ya elimu kutimiza ahadi ya kampeni na lengo la muda mrefu la baadhi ya wahafidhina. Akishtumu idara hiyo kwa kushindwa kupumua, rais wa chama cha Republican aliapa kurudisha pesa inazodhibiti kwa majimbo mahususi. Hatua tayari inakabiliwa na changamoto za kisheria kutoka kwa wale wanaotaka kuzuia kufungwa kwa idara hiyo pamoja na kupunguzwa kwa wafanyikazi wake. Ikulu ya White House ilisema kuwa utawala wake utachukua hatua ya kukata sehemu za idara ambazo zimesalia ndani ya mipaka ya kisheria. Amri ya utendaji huenda ikakabiliwa na changamoto za kisheria kama vile juhudi nyingi za utawala wa Trump kupunguza ukubwa wa serikali ya shirikisho. Ni saa 7 na dakika 12 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha mionzi ya Coco FM awamu ya saa 7. Mimi ni Janet Mumbi.
Hii ni Mionzi ya Coco FM. Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti kila baada ya saa. Hii ni Mionzi ya Coco FM.